Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, naendelea katika kuchambua chambua maana ya yale yaliyokuja katika Surat Al Bayyinah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayyinah. Rasulun min Allahi yatlu suhufan mutahhara fiha kutubun qayyimah. Wama tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyinah. Naam, tumesema kwamba hapa imetajwa aina mbili ya watu, ahli kitab, alyahud wa nasara, waliopewa kitabu Taurat wal Injil, ni makusudio ni hao. Lam yakun alladhina kafaru min ahli kitabi wal mushrikina, alladhina kafaru min almushrikina, pia wale waliokufuru katika ahli kitabu wal mushrikina. Aina mbili za watu wakati wa kuteremka Qur'ani ndio waliokuwa wanaojulikana zaidi. Hata Qur'ani imeshuka kwa wote wawili waliokuwa wamepewa vitabu kabla Taurat wal Injil, na zaidi alyahud walikuwa wakiishi Madina. Lam yakun alladhina kafaru min ahli kitabi wal mushrikina, hawajawa hawa alladhina kafaru min ahli kitabi mushrikina munfakina, kuacha kutoka katika pingu zao, pingu za ushirikina na pingu za kutokufuata yale yaliokuja hasa katika vitabu vyao. Munfakina, kwa nini wanasema sisi anakuja mtume mpya na mtume huyu tutamfuata mbio na tutakuwa waumini wa mtume huyu. Na walikuwa wakiwatishia sana makabila mawili kama tulivyosema kabla, Aus wa Khazraji, kwamba akija mtume wetu tutaamini. Lakini hapo ndio ikaja nini, hata baada kuja bayina hawa lam yakun alladhina kafaru min ahli kitabi mushrikina munfakina min quyudi shirk wal kufr, katika nini, kutoka katika minyororo ya ushirikina na kufr na kukataa kuifuata haki. Jua kwamba walikuwa wakijua na walikuwa wakijua dalili ya kwamba mtume wakati wake mshafika wakuja, na kwa wakasema tutaamini. Lakini hapa tukielezea munfakina hata taatiyahum albayina, ma hiya albayina? Albayina hapa imeelezewa kama tulivyosema kabla, rasulun min Allahi yatlu suhufa mutahhara. Bayina wamesema kwamba ni rasul, tena rasul yenyewe min Allah. Albayina, albayina risala yenyewe Quran, albayina rasul peke yake. Kwa hivyo tukichukua maana tatu za bayina, ni mtume au ni kitabu risala, au mtume ar-rasul almuhammal birrisala, aliyebebeshwa hii risala na Qur'ani. Na bila shaka rasul bidun risala haifai, haifai kwamba kuja rasul bila risala. Kwa hivyo utachukua maana zote pamoja, bayina, rasulun, mtume, na kuonesha kwamba min Allahi, ametoka kwake mwenyewe Mwenyezi Mungu, aliyetumwa, utumwa umetoka kwake mwenyewe Mwenyezi Mungu kumshushia kitabu na akaambia wafundishe watu, wape hidaya kutoka kwangu hii. Kwa hivyo huyu rasulun min Allahi, kutoka kwa Allah, kwa sababu wakati mwingine tunasema Rasulullah bila kutia mina kutoka kwa Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kufari ruhamau bainahum. Imekuja Rasulullah baada ya kushakuaminiwa, lakini huyu rasul analeta maneno yake mwenyewe, nini atudanganya sisi hapa? Minallahi, kutoka kwa Allah mwenyewe. Kwa hivyo kuna umuhimu kwamba Aje mtume mjumbe aliyetumwa kwake mwenyewe Mwenyezi Mungu, hajatumwa na mwingine bali min Allah. Risala imetoka kwake na alikabidhiwa risala rasul ni yeye mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili aje. Na hapa ilipokuja madhali imesema hata taatiyahum, awajie, basi amewajia kutoka kwa Allah, ndio imekuja hapo min Allah. Taatiyahum jawabu yake min Allah, amewajia. Naam, taatiyahum min Allah, rasulu min Allah yatlu suhufan mutahhara. Na wakasema baadhi ya watu, sasa hii bayina kitu gani? Imekuja kwa mfumo wa kikike muannath, sighat muannath. Naam, na kwa sababu hapa albayina, majiu rasul bilqurani huwa albayina. Albayina huwa nini? Kuja kwa mtume na kitabu cha Qurani, hii ndio baina yenyewe. Na kutoka katika mushkila, hal baina kitu gani? Halafu imekuja rasulu min Allah, wakasema number one, wakasema hata taatiyahum albayina, hiyo albayinatu rasulu min Allah, bayina yenyewe ndio rasulu min Allah yatlu suhuf. Na wakasema sigha hapa ilikuja mfumo rasul, mfumo wa nini? Ala wazn faul yajuzu fiha atadhkir watanis, unaweza kusema kiume au kike. Rasul unaweza kusema kwa mfumo wa faul au mfumo wa fa'il, wazn fa'il kama qatil. Rasul unaweza kusema hizo zote mbili ukatumia kike na kiume pamoja, na imekuja katika mifano chungu zima. Mfumo wa sigha hii wazn hii faul na fa'il zinatumia kike au kiume, kama ilivyokuja imraatun, mwanamke, unasema ghadhub. Ghadhub imetumia jasa ghadhubatun kwa mtayo kati ya imraatun ghadhub, rajulun ghadhub, mwenye ghadhabu kali. Hata ni rajulun qatil, imraatun qatil, husemi qatilatun. Kwa hivyo mfumo wa ghadhub, mtumo nini rasul, mfumo wa fa'il kama rajulun qatil, imraatun qatil. Hapa mfano ilivyokuja hapa sabur, mfano rajulun sabur, imraatun sabur, haitii ta marbuta. Rajulun shakur, imraatun shakur, mwenye kushukuru, mwenye kusubiri, mwenye kushukuru. Ghayur, mwenye wivu, rajulun ghayur, imraatun ghayur. Yote mfumo wa nini? Faul, rasul, ghayur, hasud, rajulun hasud, imraatun hasud. Wote wana husda hawa, mwanamume na mwanamke, bila kutia taa marbuta, hasuda. Au unasema haqud, rajulun haqud, ana hiqd, ana chuki, imraatun haqud. Kwa hivyo hapa tukisema albayina ikaja mfumo wa kiume ghafla rasul, naam, inakubalika katika mifumo hii. Rasulun min Allahi yatlu suhufan mutahhara. Na tumesema fiha kutubun qayyima, na tumesema kabla kwamba ndani yake vipo vitabu, maandishi, suhuf zilizotakasika. Alquran imekusanya kullu ma fi suhuf, inna hadha la fi suhuf alula, suhuf Ibrahim wa Musa, na mambo mengi inaelezea ahli kitab katika Quran hii yakusu, inaelezea kuhusu habari za Quran, inaelezea kuhusu habari ya ahli kitab kama ilivyokuja katika vitabu vyao kwa baadhi. Kama mmoja amesema nini, zubdatu ma fi lkutub, zubdatu ma fi lkutub, the cream of what was in the previous books, yale mazuri kabisa yamechukuliwa katika Quran. Zubdatu ma fi lkutub na ma fi suhuf, kurasa za zamani na vitabu zamani. Jaa fi lqurani lkarim, imekuja katika Quran. Illa annaha hurifat, Isipokuwa vitabu vya zamani vimeongezwa ongezewa na kupunguzwa punguzwa. Walquranu baqin walam yuharraf, na Qurani inabakia vile vile haijaguswa, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi ndio tumeteremsha hii Qurani na sisi tutahifadhi. Ndio kwa maana ikaja fiha kutubun qayyima, rasul min Allah yatlu suhufa mutahhara, suhufan mutahhara fiha kutubun qayyima. Mutahhara, mutahhara kuna maana mbili, unaweza kusema ikiwa madia au maanawia. Nini maana madia? Yani physical, material au moral. Morally mutahhara iliyotakasika vipi? Physically namna gani imetakasika? Tunajua sisi mtu hawezi kugusa Qurani mpaka awe msafi, kwa sababu hicho kitabu chenyewe kinaengwaengwa na kubebwa na wasafi huko juu, huko katika lauhi mahfudh, la yamassuhu illa almutahharun. Ilipokuja katika sura Idha waqa'at alwaqi'a, kwa kiapo kama tumeelezea kabla, innahu laqur'anun karimun fi kitabi maknun, katika kitabu kilichohifadhiwa na kufichwa kabisa, la yamassuhu illa almutahharun. Ikiwa hiyo hali ya Qur'ani, maneno ya Allah hayagusi ila waliotakaswa, sio waliotakasika, waliotakaswa, yani Mwenyezi Mungu aliotakasa almutahharun. Kwa hivyo sisi ni wajibu wetu, hatuwezi kubeba ili kuipa heshima yake, ila tuwe tumetawadha, tumejitahirisha na kila aina ya najisi, ikiwa kwa wanawake nifasi au period, au ikiwa katika hali ya janaba, au katika hali ya choo kidogo au kikubwa, hali yoyote ile lazima ujitakase ili upe heshima kitabu hichi. Tazama tunapoweka katika rafu, tunaiweka kwa taratibu. Tazama namna gani tunavyobeba, namna gani tunavyobusu baada ya kusoma, namna gani tunavyotia cover. Wakati mwingine zamani sana watu wakipenda kutia cover na ili nini, ili bakie singia hata vumbi, watu wanaochungu. Tazama we kitabu chochote hata kikiwa na thamani kubwa, kikuanguka utasikitika kidogo, kimechanika kitabu hichi ghali, kitabu nini. Lakini ukitazama Qur'ani kikudondoka ukaanguka, moyo wako unashtuka, moyo unapiga. Kwa nini? Kwa ule utukufu wake kitabu. Kwa hivyo ukitazama mambo kama haya ya kwamba kitabu kwamba mutahara kiliotakasika, na mtu mwenye kujua utakaso wake ulivyo, usafi wake na tahara ilivyo, kama alivyotaja mwenyewe Mwenyezi Mungu, basi yeye mwenyewe physically anaogopa hata kukidharau kwa kubeba ovyo ovyo, anakichukua kwa taratibu, anakiweka kwa taratibu, anasoma, anafungua peji baada ya peji, sio kwa ovyo ovyo tu kwa vidole vi chak chak chak, la, taratibu anafunua peji mpaka peji ya pili, yote hifadhan, yote kuhifadhi. Na ikiwa maanawia, moral, physical and moral cleanliness au tahara, utakaso wake, dalili ya kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu amekitahirisha, hakijabeba. Munazzahu min kulli aib, imetakaswa na kila kosa, haijaja maneno yaliyochanganywa na maneno mengine ya kidunia ya binadamu wakati wa ndani yake. Imetakaswa na ushirikina ndani yake, umetakaswa na kunini kuwa forged, ikawa kitabu kingine ikatungwa badala yake. Chochote na atunge mtu tu wakati wote, kama anavyofanya mara ngapi, hapo hapo inagunduliwa na kuonekana, kwa sababu Qurani imehifadhiwa katika vifua vya watu. Naam. Na jambo la kwanza hapa katika baada ya kusha kwa aya hizi, rasuli min Allah yatlu suhufa mutahhara fiha kutubun qayyima, hapo ndio ikaja jambo la mwanzo akasema, wama tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina, hawajafarikiana wale ambao waliopewa kitabu. Alladhina utul kitaba, ma tafarraqa alladhina utul kitab illa, isipokuwa min ba'di, ila baada nini?
Min ba'di ma ja'atuhum albayina, baada kuwajia hii bayana, hapo ndo ni wamefarikiana. Tutazama mambo mangapi? Jambo la mwanzo tutazama hii mama tafarraqa, la mwanzo hilo. La pili tutatazama kuhusu alladhina utul kitab. Jambo la tatu tutazama illa min ba'di. Tuzingatie haya hii aya, wama tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina. Anasema kwanza, wama tafarraqa alladhina, hawajafarikiana wale ambao alladhina utul kitaba, waliopewa kitabu. Na hii dalili ya kuonesha kwamba ikiwa wamefarikiana, kuna waliokubali Uislamu na kuna waliokataa wakaendelea katika kitabu chao wenyewe. Huo ndio mfarikiano. Mfarikiano lazima kutatokea zaidi ya grupu moja, hawapo hatubakia katika grupu lao la asili. Kwa hiyo matafaraka, ndio kwa maana kuna waliosilimu pia ndani yake kama Abdullah bin Salam na wengineo, ingawaje ni wachache, lakini inakubali hapa neno matafaraka. Halafu imekuja alladhina utul kitaba. Tutatizama kwa masala mawili. La mwanzo, alladhina utul kitaba hajataja mushrikina. Kwa nini? Wakati mwanzo amesema lam yakun alladhina kafaru min ahli kitabi wal mushrikina, umetaja kwamba hao wote waliokufuru ni aina hizi mbili, utul kitab, ahli kitab wal mushrikina, ambao ghair munfakina an millatihim, hajataka kubadilisha mila zao walikuwa wakiendelea nazo. Kwa hivyo hapa ahlkitabu wa mushrikina wote wawili ndio wanaotajwa mpaka mwisho, innal ladhina kafaru min ahli kitab na innal ladhina amanu baadaye. Kwa hivyo min ahli kitab wal mushrikina imetajwa baadaye katika aya ya ngapi? Aya ya 6. Taibu, hapa mbona hajataja mushrikina? Mwanzo imetajwa na mwisho imetajwa wama tafarraqa alladhina utul kitaba, kwa sababu baina, ukilinganisha baina utul kitaba na mushrikin, mushrikina ni tabaun lahum, wao wanafuasi tu wao, wakishindwa na jambo wanakwenda mbio kuuliza alkitabu, jamani, kaja mtume mpya, tumuulize nini? Huyu kweli, huyu kweli. Wanakuwa nasema kwa sababu nyinyi ndio mliopewa vitabu, nyinyi wakubwa mliochoamua nyinyi, kwa hivyo na sisi tutakufuateni. Kwa hivyo walikuwa wenyewe washirikina walikuwa wanatukuza alkitabu, na ingelikuwa wameamini alkitabu, basi washirikina wote ungelikuwa mfumo mwingine kabisa, ungeliona Waislamu watupo, washirikina wala wasingelikuwa na pahala katika jamii. Naam. Na kwa hivyo wametaja peke yao hawa kwa sababu hao wako mstari wa mbele, wao wangelikubali, wangeliwafanya wale wengine wakubali. Wama tafarraqa alladhina utul kitaba. Kwa hivyo hajataja mushrikina kwa sababu hao ni kama bendera. Fuata. Wama tafarraqa alladhina utul kitaba. Jambo jingine ukitizama, kuna Qur'ani imetajwa wale waliopewa vitabu, imetajwa kwa mifumo miwili. Mfumo wa mwanzo utul kitaba, waliopewa kitabu, na pili atainahumul kitaba, tumewapa kitabu. Sasa basi, al-amr, jambo lolote amr fihi khair, ina khairi ndani yake. Utaona unakuja mfumo wa kusifu katika siyaqi ya madh, kusifu. Alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bih. Hapa wale ambao tumewapa, siyaq al-madh inakuja hapa. Alladhina atainahumul kitaba, wale ambao tuliowapa, sio waliopewa utu. Atainahum, wale tuliowapa kitabu wamejua thamani yake. Yatlunahu, wanakisoma kitabu hicho, haqa tilawati, kama ipasavyo kusomwa. Ulaika, hao, yu'minuna bihi, Kwa hivyo unapotaja masala waliopewa kitabu na kwamba walioamini wakaendelea katika kufuata yale yaliokuja hidayah katika kitabu, wametajwa atainahum, alladhina atainahum kitaba, tuliowapa kitabu, yatlunahu haqqa tilawati ulaika yu'minuna bih. Alladhina atainahum alkitaba min qablihi, wale ambao tuliowapa vitabu, tuwapa kitabu kabla yake Muhammad, au min qabli, kabla yake, hum bihi yu'minun, hao ndio wenye kuamini. Lakini hao wenye kupinga hawastahiki kwamba sisi tumewapa. Kwa sababu nini? Kweli tumewapa, lakini wamekataa kufuata yale yaliokuja katika maamrisho. Kwa hivyo imekuja waliopewa utu, wama tafarraqa alladhina utul kitaba. Na kila ukiona utu alkitaba, basi ujue inazungumza an dham, makosa yao wasioamini. Inapokuja atainahum, inakuja ni maana kwa wale ambao nini walifuata utu. Siyaq dham la yastahiqu, hastahiki kwamba Mwenyezi Mungu amewateremshia hitaji atainahum, mimi sisi tumewapa, wamepewa basi natosha. Kwa hivyo hapa jambo hili limeshafahamika kwamba utu kitaba, waliopewa kitabu hawajatekeleza yale waliopewa. Halafu nakuja tena min ba'di. Kwa nini hajasema baada? Maana ningeeleza kwa aya hivi wama tafarraqa alladhina utul kitaba illa ba'da ma ja'atuhumul bayina, ila baada kuwajia. Baada ingelikuwa wakati wote, lakini hapa ilipokuja min ba'di, awal, tokea mwanzo, ma dhahara alislam, tokea ilipoanza tulipodhihiri Uislamu, badaat aladawa, uadui ulianza kwa washirikina mwanzo tu. Min hii kutoka min alibtidaia, kutoka kwanza. Kwa hivyo hapa imetumika min ba'di kwamba hakuja kuwa na fursa kwamba wafikiri wakubali, ni pale pale papo ametangaza tu, mimi ni Rasulullah, mwacheni kuabudu masanamu yenu, mwabudu Mwenyezi Mungu mmoja. Ya ma'shara Quraish, tazama kuna baina ya yadai adhabu kali inakuja huko mbele yangu. Ya Quraish, fuateni Mwenyezi Mungu mmoja, hii miungu isiyofaa isiyodhuru acheni. Toka hapo ikaanza uadui. Alihadha tabban laka alihadha jamaatana, tena ameanza kwa ami yake mwenye Abu Lahab, tabban laka, waangamie, maangamizi yawe kwako ya Muhammad. Alihadha jamaatana, umetukusanya kutuambia maneno haya, ndio kashuka tabbat yada Abi Lahab. Kwa hivyo hapa unapata maana kwamba min ba'di, toka mwanzo, min ba'di ma ja'atuhumul bayina, kuajia baina tu, basi uadui moja kwa moja umeanza from the first moment. Kwa hivyo inshallah tutasimama hapa, wabihadha naktafi, wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.